Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wangu wa chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Karibu sana kwa wakati mwingine tena, niko na habari ambayo basi hii habari itatolewa na msemaji au afisa habari wa Dayosisi ya Konde, namzungumza Ezra Mbenanga. Karibu sana afisa habari na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, ndugu Manyanya.
Amina. Habari ya uzima?
Sema habari za Mbeya.
Habari ya Mbeya, tuko wazima kabisa.
Tunamshukuru Mungu tumeamka vizuri. Hali ya hewa ya Tukuyu leo ni nzuri, hakuna jua, mawingu. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Tupo ofisi kuu hapa,
Okay, ofisi kuu ya Dayosisi ya Konde.
ofisi kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde.
Sawa, karibu. Kuna jambo lipi ambalo watazamaji wangu nabidi tuwafahamishe kama afisa habari, au kuna habari ipi njema ambayo inabidi wafahamu?
Habari njema zipo nyingi, lakini kuelekea Jumapili tuna habari kama mbili. Baada ya kufanya makabidhiano juzi na tumaini ulikuwepo, tunategemea kuwa na ibada mbili kubwa Jumapili.
Ndio. Ya maana yake ya wiki hii.
Kwa maana ibada ya kwanza itafanyika katika usharika wa Rwanda, Mbeya Jiji. Ibada hii itahudhuriwa na wachungaji wengi pamoja na kwaya mbalimbali zitakuwepo pale, lakini ibada hii itaongozwa na Askofu mstaafu Dr. Israel Mwakyolile.
Okay.
Ibada hii, kwa nini tunafanya ibada hii kwa wakati huu wa sasa? Tunafanya ibada hii kwa ajili ya kuwaleta watu pamoja, kulikusanya kundi la Kristo ambalo lilikuwa limetawanyika, lakini kuomba rehema na utakaso kwa Mungu. Tunajua katika vita hii na katika magombano na mahangaiko haya tuliyokuwa nayo, tumeumizana, tumeharibu ushuhuda wa kanisa, na tunahitaji kuwa pamoja sasa na kumwambia Mungu tumekosa na tunahitaji kusonga mbele sasa. Kwa hiyo ibada hii ni ibada ya kuwaleta watu pamoja, na itakuwa ibada ya ushirika mtakatifu ya kuwakusanya watu pamoja kwamba sasa tuje tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja.
Hiyo ni ibada ya kwanza hiyo. Ibada ya pili itafanyikia wapi?
Ibada ya pili itafanyika jimbo la Mbeya Magharibi. Tunapozungumza jimbo la Mbeya Magharibi, tunazungumza mkoa wa Songwe. Na ibada hii itafanyika katika usharika wa Mloo na itaongozwa na Baba Askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde Geoffrey Mwakihaba. Ibada hii pia itahudhuriwa na wachungaji kutoka jimbo hilo la Magharibi, lakini pia askofu atashirikiana na mkuu wa jimbo hilo Mwasaklali ya ibada hiyo takatifu.
Okay.
Na ibada hiyo haina tofauti kabisa na ibada ambayo itafanyika pale msharika wa Rwanda. Lengo letu ni lile lile la kuwakusanya watu pamoja, kuja kumwabudu Mungu, kuondoa tofauti zetu, kutengeneza sisi kwa sisi na kutengeneza na Mungu ambaye tumemkosea kwa sehemu kubwa katika safari hii ya kuelekea kuleta suluhu katika mgogoro uliokuwa unaikabili Dayosisi ya Konde. Naam.
Okay. Ratiba ya mwanzo ikiwa inaonyesha kwamba Askofu Geoffrey Mwakihaba angeweza kuabudu katika usharika wa Rwanda KKKT. Kwa nini mabadiliko yametokea? Ameelekea katika jimbo la Songwe Magharibi.
Ni kawaida katika masuala ya itifaki lolote linaweza likatokea. Ratiba inaweza ikapangwa, lakini ratiba pia inaweza ikapanguliwa, kwa sababu ratiba zinapangwa na wanadamu na anayezitimiza ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo tumeona kwamba tufanye marekebisho hayo kwa sasa, lakini sio kwamba hataweza kusali tena hapo. Kwa baada ya muda mfupi ambao tutawajulisha, naye pia atakuwa na ibada katika kanisa hilo.
Okay, kwenye ibada hizi je, kwa mfano ibada hapa Rwanda itaanza saa ngapi na ibada kule Mbeya, amini Songwe, jimbo la Songwe Magharibi?
Ibada za Rwanda zitakuwa za kawaida tu, ibada ya asubuhi na ibada ya saa 4, lakini kwa jimbo lile la Magharibi kule Mloo ibada itakuwa ni moja tu ambayo tunategemea ianze saa 3 asubuhi.
Okay.
Yeah.
Sawa, wanaokusikiliza Ezra Mbenanga kama afisa habari wa Dayosisi ya Konde.
Sisi kazi yetu kama kanisa ni kuwaleta watu pamoja. Wako wenzetu ambao wao wameamua kwa mapenzi yao, na huwezi ukamzuia mtu anapoamua kuhama na kwenda katika dhehebu lingine.
Ambao hata kwa Mlowo nimeona wana maandalizi, wanajenga kanisa lao na mambo kama hayo. Lakini sisi ni chombo cha upendo, cha umoja na mshikamano. Wale wanaoenda, lakini bado tuna wito kwao kwamba warudi wamtumikie Mungu.
Okay.
Kwa sababu kukimbia sio suluhisho. Unaweza ukakimbia huko unakoenda yakatokea yale ambayo umeacha yaliyotokea huko nyuma. Unajua tatizo sio kulikimbia. Tatizo ni kulitatua na kulitengeneza.
Okay.
Kwa wale wanaokimbia tatizo, unapoondoka unakimbia tatizo, ina maana unakimbia na ugonjwa unaenda nao. Kwa hiyo unatakiwa ubaki utengeneze. Lakini kama mtu anaamua kwamba bwana, nyumba hii nimeona inavuja, nikakae nyumba nyingine, lakini ajue nyumba ile anayoihamia ni nyumba kama aliyotoka, ina bati na nini, yenyewe inaweza ikavuja pia. Kwa hiyo dawa ni kutengeneza pale, lakini sio kukimbia. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kupitia mtandao wa YouTube na kupitia wewe kuwaalika Wakristo wote wenye mapenzi mema na kanisa la Mungu kwamba waje warudi nyumbani, warudi tutengeneze, tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja na tusonge mbele. Matengano na magombano na mafarakano hayawezi akatufikisha mbinguni na yanatuondoa kabisa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayejielewa, anayejua kwamba nimeitwa, nimekiri imani kwamba nitamtumikia Mungu, nitamkataa shetani na kazi zake zote, imani yake lazima isimame. Na ukiona mtu anayumba yumba anapata shida, basi unaanza kuwa na mashaka na imani yake.
Okay.
Watulie Wakristo kwamba hakuna jambo lolote, kuna amani, kuna furaha, tunarudi katika mahali pake. Tunataka tuijenge dayosisi yetu kwa upya.
Nikushukuru sana afisa habari wa Dayosisi ya Konde Ezra Mbenenga. Au kuna kingine ambacho nataka labda ongezee?
Sisi ni kuambia watu waendelee kuomba. Kauli yetu ndio kama unafahamu kwamba watu waendelee kuomba. Maana Biblia inasema Bwana atawapigania ninyi, ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana hawezi kumpigania mtu ambaye ametulia tu. Tunapaswa kumuomba Mungu katika kipindi tulicho nacho ili Bwana aendelee kutengeneza kanisa na hakuna njia nyingine. Kwa hiyo ni wasihi wa Kristo wote na wote wenye mapenzi mema. Kuna watu walikuwa wanatuombea ambao sio wa KKKT, waendelee kuomba ili tuendelee kusimama. Hii ni hatua moja tunaanza, lakini tutapiga na hatua nyingine na nyingine ili kanisa la Mungu liweze kusimama.
Nikushukuru sana Ezra Mbenenga, Mungu akubariki zaidi.
Amina, asante sana ndugu Manyanya, na nikutakie baraka za Mungu na kazi njema.
Asante sana baba.